So wanaanza kuwaona kwamba wewe ni tapeli. So nia yote ikiunganishwa hivi mzuri, na sisi tunaunganisha vidole hivi, tunaunganishanga hivi pembe, tunaweka pembe hivi, hiyo tunashika mawazo yako. Hata ukiona mfanyakazi wako mmeishi naye vizuri, unamuona tu unamchukia. Sasa
Sinawaambia mtamuua. Hapana. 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 Mtapatia. Hapana. Hapana, msimuue. Hapana guys, msimuue. Si nimekuja kuwasaidia.
Pesa zangu ziko wapi?
Nimekuja kuwasaidia.
Huyu jamaa unajua amefanya tumekuwa.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave, yes. Ingia wa pili. Mami, uingie watatu. Huyu Mwasama ataingia wa nne.
Sawa.
Okay.
Director kuja.
Umeona?
Eh?
Umeona?
Eh, nimeona.
Umeona?
Eh.
Umeona? Umeona?
Nimeona. Ni umbwa hii. Nipe pesa zangu.
Usimuumize sana, usimuumize sana. Senior, usimuumize sana, usimuumize sana. Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu.
Nipatie pesa zangu wewe.
Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu. Senior, tafadhali. Atakwambia kila kitu. Usimuue, usimuue, atakwambia kila kitu.
Joba ako wapi?
Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu. Atakwambia kila kitu. Atakwambia, atakwambia, atakwambia. Si umeniita? Atakwambia, atakwambia. Haya bana, atakwambia, atakwambia.
Elvis, kuja hapa.
Atakwambia.
Kuja hapa Elvis. Huyu jamaa unajua venye ametutesa wewe. Wewe unajua venye ametutesa wewe.
Hapana, msimuue. Guy, sinawaambia mtamuua. Hapana. Hapana. Hapana, mtapatia.
Pesa zangu ziko wapi?
Hapana, msimuue. Hapana, guy, msimuue.
Pesa zangu ziko wapi?
Si nimekuja kuwasaidia.
Pesa zangu ziko wapi?
Kuwasaidia.
Huyu jamaa unajua amefanya tumekuwa nini? Pesa zangu ziko wapi? Where's my money? Pesa zangu ziko wapi?
Tafadhali,
Pesa zangu ziko wapi?
Atawasaidia.
Pesa zangu ziko wapi?
Mpaka mtoto analia, mpaka mtoto analia.
Pesa zangu ziko wapi?
Mpaka mtoto analia, mpaka mtoto analia.
Pesa zangu ziko wapi?
Amka.
Ngoja. No, no.
Hapana, hapana, msimuue.
Pesa zangu ziko wapi?
Atakwambia. Atakwambia.
Mimi nataka pesa zangu.
Ataenda kulipishia na kulipishia. Si mimi nimekuleta. Senior, hapana, kuna kuua mtu. Hapana.
Nataka kuiba pesa zangu.
Senior, hapana.
Pesa zangu ziko wapi?
Hapana.
Pesa zangu ziko wapi?
Hapana, mtamuua. Si mimi nimewaleta.
Pesa zangu ziko wapi?
Si mimi nimewaleta. Naleta kumuua.
Where is my money?
Hapana, msimuue.
Where is my money?
Nitakutishia pesa yako.
Pesa yangu iko wapi?
Nitakutishia pesa yako.
2.5 million.
Hapana, usimuue. Usimuue. Hapana, hapana, senior. Hapana, senior. Nitawalipishia, nitawalipishia, msimuue hivi. Nitawalipishia.
Where is my money?
Nitawalipishia. Senior, tafadhali. Si mimi nimewaleta. Hapana, usitafute kisu. Hapana, hapana.
Where is my money wewe?
Hapana.
Where is my money?
Nitakwambia kila kulienda.
Pesa yangu iko wapi? Pesa yangu iko wapi?
Atasema, atasema, atasema senior.
Atasema.
Senior. Senior atasema. Atasema, atasema senior.
Nitasema, nitasema.
Atasema senior, amka.
Toka hapa fala hii.
Amka senior.
Job ako wapi wewe? Eh?
Usijali, nitakulipishia, nitakulipishia senior.
Nimeficha huko. Nimeficha, nitakwambia kila kitu.
Naomba unisamehe kwanza, nitakwambia.
Senior, tuko tumekuja tumchape.
Ajikune, ajikune. Ajikune, ajikune for 30 minutes.
Kwanza wewe tulia. Tulia. Tulia kwanza.
Ajikune kwanza for 30 minutes.
Atajikuna, atajikuna.
Jikune. Mwambie ajikune for 30 minutes.
Jikune kwanza ule.
Jikune wewe, fala wewe. Pesa zangu ziko wapi? Leta, leta nini bwana, ni nini?
Nakwambia.
Where's my money?
Nakwambia.
Where's my money?
Nakwambia kila kitu tu, wacha tuongee. Nisamehe.
Mimi nataka tu muniruhusu.
Atasema.
Kwa sababu pesa zangu lazima atoe.
Hapana.
Eh? Sitaki kumdunga. Nataka tu pesa zangu.
Tatoa.
Where's my money?
Nitakwambia.
Where's my money?
Kila kitu tu, nisamehe kwanza. Samehe kwanza alafu utulize roho.
Eh? Mimi nataka nione akijikuna, doctor.
Jikune, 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 jikune.
Ajikune. Where's my money? Pesa zangu ziko wapi? Eh? Si ulikuwa unasema siwezi kushika?
Nisamehe, Nitakwambia vile Mpaka niseme hivyo nitakwambia.
Nimekushika ama sijakushika? Nimekushika ama sijakushika? Eh?
Huyu ndio alikuja kuambia siri zote za huyu.
Eh? Jomba ako wapi?
Jomba, nimemficha huko Malindi. Nimemficha.
Malindi anafanya nini? Jomba ako wapi? Hata upige duru. Wacha tu.
Hapana, hapana, Senior, usimuue, umuhoji, muhoji. Sikuua, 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 nikuhoji.
Where's my money wewe? Eh?
Nikuhoji, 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 nikuhoji tu, usimuue.
Where's my money wewe? Huyu jamaa unajua
Hatufai kuua, ni mkumhoji tu. Unaona mpaka mama, mpaka mtoto wake ameshtuka.
Tunataka kupiga baba yako. Eh? Where's Jomba?
Jomba, nimemficha Malindi. Nimemficha hata mama Ibrahim.
Pesa zangu ziko wapi?
Wote.
Where's my money?
Pesa, nitakwambia kila kitu tu.
Nipe pesa zangu. Nipe pesa zangu.
Nitakwambia vile kulienda.
Kulienda aje?
Wacha nikwambie. Naomba tu utulie, nitakwambia kila kitu yote. Moja kwa ingine nitakwambia. Usikuwe na hasira na mimi, hata mimi nilikuwa nimetumwa tu.
Hapana, usimuumize.
Nilikuwa nimetumwa tu.
Atasema, atasema.
Mimi nilitumwa na Danga.
Atasema.
Danga ndiye alikuwa mkubwa wangu. Usinisimamishie kujikuna ndio nikuelezee vizuri.
I need my money back. Wewe leteni pesa zangu nyinyi. We mama, bring my money.
Usinisaidie kwanza kujikuna hizo ndio.
Mwambie nipe pesa zangu. Doctor, me I need my money. Nipe pesa yako wewe. Niki.
Nitakwambia mpaka kuhusu pesa yote. Mimi
Amesema atasema ukweli.
Nitasema yote.
Usimuue hapa Senior Dave.
Yote.
Doctor, we need our money back.
Usimuue, your money will be back. Mimi sijawaleta hapa ukuje kumuulia kwa nyumba yake. Hapana.
Ulifanya nini pesa zangu?
Ilifanyika hivi.
Uliweka nini?
Nilitumwa na mkubwa wangu alikuwa anaitwa Danga.
Mkubwa wako ni nani?
Sasa huyo Danga anakuanga Mombasa mahali inaitwa Chaani. Alafu ako na nyumba ingine Mwembe Tayari. Sasa wakati nilipokuwa nakuja kwa mission yako, akaniambia kitu ya kwanza, wewe umemsumbua sana. Na mimi akanirecruit, akaniongezea cheo ndio niweze kufanya hiyo mission juu wengi wameshindwa. Hata wewe unajua wengi wametuma kwako wakashindwa. So wakati alikuja kwanza akasema wewe uko na bidii na umefanya bidii sana umepata pesa. So niende nichukue hiyo pesa nimtumie. Na wetu ukituma masharti yote unatimizanga. Wakati nilikuja tu kwako kwa studio nikazichukua zote kwa kimiujiza hivi, nikachukua nikaharibu nikatuma kwake juu tulikuwa na mtandao. Nilikuwanga nimewekewa hapa kompyuta. So siwezi fanya kitu against anaona. So wakati nituma ulikuwa unaona nikifinya hivi ndio nilikuwa namuonyesha juu tunakuanga monitor, tulikuwanga tumewekwa microchip hapa. Hata ukiniangalia hapa nilikuwa nimewekewa. So wakati anafanya kila kitu anaona. So wakati nilichukua hiyo pesa nikamtumia huyo Danga sasa. Sasa wakati nilimtumia akanituma mission ya kukuua. Wakati unasumbuana watu wakikutafuta, na mimi nilikuwa nakutafuta kukuua tu. Sikuwa nataka kitu kingine. Juu sababu ya kukuua, kwa sababu wewe kila siku unapeanga watu kazi, uko na mashamba, unalisha kuku, hivyo ng'ombe, car wash. So kila siku unaandikanga watu na wanafaidika. Unaona sasa? Sasa ukakuwa kwamba wewe nikikumaliza nimemaliza watu kama milioni 1 wale wanasaidika. Sababu huyo mtu anakuja kwa car wash yako ako na bibi, na huyo bibi ako na mtoto, na wengine ni wazee. Sasa hao watu wako nyuma yao wanasaidika. Kama umesaidia mzee ako na watoto watatu ambao wanafanya kazi, hao watoto nao anawasaidia juu amepata nguvu, nao watoto wanasaidia wengine. So hiyo generation ndio kwenda ukisaidia hivyo sasa ndio akakuwa tunataka nikukate, alafu tukate hao watu. Sasa unajua wewe tukikukata wote watateseka. Alafu wale vijana wote umeandika kazi zote wote. Sasa ikakuwa kwamba tukikumaliza tumewamaliza sasa. Sasa hiyo ndio mission nilikuwa nimepewa. Lakini nikashindwa. Na nilishindwa kwa sababu niliuliza, lakini nilikuwa niende kwanza Mombasa.
Alafu sasa nikuje kwako sasa. Na mimi wakati nilienda nikapigiwa simu na mtu mwingine akaniambia kuna mmoja wetu ameshikwa ako kwa mtego, nikimbie. So nikakimbia nikapata huyo jamaa, huyo mama mkubwa na huyo partner wake walikuwa wanasafirisha watoto pia, ni sisi tulikuwa tunawatumia. So nikawapata na mimi juu niko na nguvu sasa, siongopi, nikawasaidia. Sikumbe sikujua sasa nikiwasaidia kuna vile ulikuwa wewe umeomba hiyo siku ukasema yoyote ambaye anakusumbua lazima apatikane, na mimi sikujua, so nikaingia kwa mtego.
Pesa zangu ziko wapi?
Pesa zako ziko na danga, nilimtumia hivi kwa kioo mara moja, si hata wewe uliona kama, lakini hukuona, ulikuwa tumekufinya. Sasa nikatuma hata mimi badala anilipe sasa akanipea kwanza mission ya kuja kukuua, wacha nimalize hiyo.
Senior, usimuue, usimuue, anatoboa siri, anatoboa siri, usimuue, usimuue, anatoboa siri.
Unasema yote, nimekubali kusema yote,
Anatoboa siri. Wacha ongee.
nimekubali kusema yote yote, hakuna moja hata nitabakisha. Juu hata mimi nateseka, nateseka. Angalia vile tu wameninyang'anya, hata vile nakaa, angalia vile tu nilikuwa navaa vizuri, wamechukua hata hizo manguo, nyumba wamechukua kila kitu. Sasa nakaa maskini hivi. Sasa nisaidie, tusione hata mimi niko kwa furaha, nateseka. Sasa hivyo ndio walinigeuka. Sasa vile nilazwa huko hawakutaka kujua zile kazi nimefanikisha. Sasa wakanigeuka. Sasa kunigeuka na wewe ukakuwa kuna mtu anakusaidia. Sasa mkaninasa, hivyo ndio mnimenasa sasa. Nimekuwa nikifanya hii kazi na mimi nimeshinda kazi mingi, lakini kwako nilishindwa. Juu wewe unamwamini sana Mungu na unaomba Mungu, na alafu tutakangi mtu anaomba Mungu. Ndio maana tulikuwa tunajaribu njia yote tu utoke kwa Mungu na wewe utoki. Tunajaribu hata tunakutumia mtu akukasirishe, ukasirike, mpigane, uumie, kudunge kisu, ukufe, haifanikiwi. Sasa hivyo ndio tumekuwa. Sasa ukiuliza swali lingine nitakujibu.
Job ako wapi?
Jomba ako Malindi. Ako kwa building inaitwa Helgon Building.
Helgon building.
Lakini nilikuwa nimesikia kabla nitoke huko akisema juu wanaona nashindwa kazi wanaweza muhamisha, lakini walikuwa wanasema wakimhamisha watapeleka kwa building ya huyo danga ambao iko Mwembe Tayari, na hiyo hapo najua nitawapeleka hata ukitaka saa hii, saa hii nitawapeleka ukitaka tu juu.
Mama Ibrahim wako wapi?
Mama Ibrahim ako Kilifi, huyo ako Kilifi, lakini huyo mahali wamemficha hiyo building ijaandikwa tu, imechorwa rangi tu, lakini ijaandikwa. Huyo wengine walikuwa wamemweka ya kushikilia wakimhamisha. Usiniumize, sinakwambia ukweli, sijadanganya.
Nauliza aje?
Hata nakupeleka saa hii.
Where is my firstborn?
Your firstborn huyo ako Voi, ako Voi. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Champe, ulipeleka Voi?
Mahali kuna chambe sasa.
Champe ako wapi?
Ako Voi. Unaona room imewekwa chambe, ako next room. Huyo firstborn wako ako next.
Ulipeleka Champe na nini?
Nilimpeleka na nilimsafirisha. Sisi tunakuanga na mitambo, tunasafirisha watu nao. Naweza msafirisha na upepo, kifagio, jani ya ndizi ama kuna ingine uteo. So nikinaweza mwekelea tu nikifanya anasafiri. Wewe utajua vile ataenda. Lakini usinidhuru juu mimi nimeamua kutoboa ukweli. Nimechoka hata na hii maisha nimechoka. Mimi nimeona nimefanyia kazi ya watu lakini saa hii naona wananitumia vibaya.
OCPD ni nani kwako?
Amekuwa mtu wetu. Huyo amekuwa mtu wetu. Na si yeye peke yake, hata wale watu wako nyuma yake. Kuteka watoto, kunyang'anya watu mali, kuchukua mashamba. Hizo ndio mission zimekuwa zetu juu kazi yetu tu haikuangi ya kufanya vizuri. Hawa ni watu wetu, lakini hawa wako huko chini sasa, hawakuwa wamefika ile level niko. Hao yao ilikuwa kuteka watoto. Tukitaka damu tunawaitisha wanakata mtu kichwa, vitu kama hizo.
Isalale.
Lakini usiniumize.
Ongeza mjikono kwanza.
Naomba tu msinipe mjikono.
Ni watoto wangapi mmeua?
Nitetee, ni wengi. Kama sasa kuna wale tumeteka hata sasa.
Ni watoto wangapi mmeua?
Unajua mimi ya kuua iko yangu, nikipelekea danga ndiye anawaua, lakini ni wengi, ni wengi sana, ni wengi
Ni familia ngapi umevunja ukifanya hivyo watoto wa watu?
mingi, wengi.
Mungu tafadhali huyu umpige kiboko. Hata jikunie, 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 hata sina huruma sasa.
Very stupid person.
Kuna kitu nataka niwaambie ambao ni muhimu sana.
Tuambie.
Muhimu, hiyo ni muhimu sana kwenu.
Tuambie.
Kwa ufalme wetu hatutakangi watu wa nia moja wakishikana. Wewe ukikuwa uko na ndugu yako ama mtu mnafanya kazi naye, mkiamua tufanye hii, hatutakangi hiyo. Ndio maana tunatumanga watu. Hata wewe kuna marafiki zako hata wako nchi za nje, wamekuwa wakikusaidia wakikwambia unafanya kazi nzuri na tunafurahia na kazi, good work, inaitwa good art. So hiyo kazi tunawaingia kwa akili, tunafunga hiyo mawazo, so wanaanza kuwaona kwamba wewe ni tapeli. So nia yote ikiunganishwa hivi mzuri, na sisi tunaunganisha vidole hivi, tunaunganishanga hivi pembe, tunaweka pembe hivi, hiyo tunashika mawazo yako. Hata ukiona mfanyakazi wako umeishi naye vizuri, unamuona tu unamchukia. Sasa unamchukia, unaingiwa na ile mawazo, alafu ukimchukia unaweza enda kumdhulumu. Sasa mtu anakurekodi, anatuma kwa mtandao. Akikurekodi wale watu wako wanakusaidia, wakiona wasema kumbe wewe ni roho mbaya, na wewe hata hukuwa na kitu, ni sisi tulikuingia kimawazo. Sasa tukiunganisha midole hivi, hata kwa ibada tukifanya hivi, kama ni kanisa wanaanza kuwa na confusion. Tukiingia hivi kwa watu wanafanya maombi, tukifanya hivi tu wanaanza kuomba. Mtu alikuwa anaombea bwanake, anaanza kusema hiyo shamba, hiyo shamba, tunamtoa hiyo kwa hiyo kitu alikuwa anaombea. Kitu yote iko na nia nzuri, mkiungana tu watu hata wawili, hata si mmoja, wawili tu, mkiungana tu hivi na sisi tunaingia juu hapo kutatoka kitu nzuri. Ndio maana unaonanga watu wengi wanaanza, unaanza na ndugu yako kampuni, mnaenda hivi, mnaingiwa na nia mbaya, inasambaratika. Tunaingia tunamuonyesha wewe unamtumia vibaya, na yeye anakuja anakushautia, mnapigana mangumi, hata mkicheza mnamwaga damu. Hata hii mambo mnaonanga ya shamba, mtu anachukua ndugu yake anamkata panga, hataki kujua ni ndugu yake. Tunaingia hiyo. Lakini mimi nilikuwa natumika, mimi siwezi, niko na roho ya utu. Hata zingine kuna mahali nilikuwa natumwa mission, napigwa viboko juu ya kukosa kutimiza ile kitu nimefanya. So, lakini sasa hapa ziko na danga.
Nauliza pesa zangu ziko wapi?
Nilimtumia hivi tu vile uliona tu nilifanya, lakini wewe hukuona nilifanya tu hivi, nikaweka signature zikaenda. Juu sisi tulikuwa na vyombo, sasa hivi wameninyang'anya. Nilikuwa na kachombo yangu hapa hivi, nikifanya tu hivi. Hata mara ya kwanza kama ushaiona, najua kwako ulikuwa umeweka kamera. Mara ya kwanza nilikuwa utembea hiyo studio, nilikuwa nafanya tu hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, alafu nafanya hivi. Niunganisha midole nafanya hivi. Sasa anakuwa anaona. So hata siwezi mdanganya. So nilituma huko. Wakati utaenda tumkamate, utaona anakupea zote. Ndio anakuanga na safe bank, ameweka hivi kwa nyumba. Inatoshana hivi. Na ameweka lock kubwa. Alafu akazingira na kiuchawi uchawi. So hata ukifungua huwezi funguka, ni yeye anaweza fungua. So hivyo tukituma, kuna mahali kuna mashine inaenda inaingia kiupepo. Na hivyo ndio hiyo pesa amechukua.
Senior Dave.
Yes.
Dakika moja. Hata wewe nyamaza dakika moja. Si umesikia venye amekwambia? Eh? Si umeona amekufanyia hivi? Hii ni ishara ya a demon. Hiyo demon inaitangwa Baphomet.
Yes.
Na hiyo demon ni demon ya greed. Unakumbuka Mungu akiumba dunia na ardhi na akaumba mpaka mbingu na ardhi, si ndio? Sasa ili atuumbe, before hiyo ikue, kulikuwa na vita mbinguni, shetani akijaribu kugeuzia Mungu mamlaka. Na sasa huo shetani anakuanga ni kichwa ya mbuzi, ako na mapembe na ishara yake inakuanga hivi. Sijui kama umeona kwa mawimbo mingi za Marekani, Uingereza wanashinda wakifanya hivi. Hii ni kumaanisha hizi ni pembe, hii ni kumaanisha ni mkia. Si umeona amekuambia hivyo? Na nimekuambia hawa tutawamaliza kwa jina la Mungu. Na amelipua. Na tafadhali usimchape, usimuumize, kwa sababu nimeona karibu hata umuue hapa. Na mimi nataka tupate justice yako, na tukipitia njia ya haki, kwa sababu tunaweza muua tena tukue tuko na kesi, na hatutaki hiyo, si ndio? Si amelipua?
Yes.
Sasa tumeshajua.
Yes.
Tumejua nani mwenye anampatia, wenye wana huo mshirikina wenye anamsaidia. Tumejua mahali pesa zako zimewekwa na mahali zimefungiwa na zimewekwa na uchawi kidogo. Si nilikwambia kuna manyasi zimefungwa na kakamba? Hapo ndio pesa yako iko.
Ikiwa yote.
Ikiwa yote. Hata okay, walikuwa wametumia, lakini kwa kukuroga, kwa kujaribu kukuroga, wanashindwa wakitumia. Si huyu anafaa kukuwa na pesa mingi sana. Hebu angalia mafilisika. Nilikuambia pesa yote ya ushirikina inakuanga ni kama maua. Maua ikiwa kwa mti inameanga, inakuwa mzuri. Ukiingoa Inaendanga ikidhoofia. Sasa hiyo ndio wenye walifanya. Na hawatawezana na wewe Senior Dave. Nilikuambia niko na wewe na Mungu ako na wewe. Na hawa tutawamaliza. Huyu ameshalipua.
Msinimalize, Saidieni, mimi nataka kusaidika.
Huyu ameshalipua.
Nataka kabisa. Hata siri gani mkitaka juu huko siwezi rudi.
Mimi sasa sina huruma. Ongelesha Senior Dave. Mimi kwa sababu mimi nimekuja.
Najua nimekutesa tu. Najua nimekutesa sana. Najua nimekutesa. Najua nimekutesa lakini naomba tu, naomba.
Wacha nitoe hii tumbo.
Usitoe.
Hapana, usimdhulumu hivyo.
Nilikuwa natumika tu. Nilikuwa
Kumnyorosha unaweza mnyorosha lakini usimuue.
Mimi siwezi nikamhurumia.
Nihurumie, nilikuwa natumika. Sijaifanya kwa intention yangu.
Huyu mtu mambo ameniletea hapa studio.
Sijawahi tumika kwa kutaka.
Ukienda kwa hospitali ulikuwa unajiona sana.
Senior Dave.
Unajua
Ukienda kumsaidia hapo.
Nilikuwa hata ukiangalia
Hata yeye umwambie, hebu kwanza muongeleshe pale kwa kamera. Mwambie venye hiyo mjikuno iko.
Hospitali. Tafadhali cooperate kwa sababu mimi ukiona nimekamatwa wewe ni kitu kadogo sana. Ni kadogo sana. Hiyo ni kadogo tu utakamatwa. Afadhali usurrender. Na huko utasaidika. Kama ni mimi nilikuwa na cheo kukushinda. Nilikuwa mbali zaidi. Hata kama iko huko.
Unajua haujui.
Ulikuwa.
Mimi naona.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.